Ambaye alikuwa anafanya maamuzi, kwa sababu mtu kuacha ubunge bado wanakupenda. Hiyo nayo pia inaonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametosheka, na siku kila mara nilikuwa nazungumza naye alikuwa anapenda sana sana kutumia muda wake mwingi kijijini kwake, kupumzika, kuongea na wanakijiji. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba tumempoteza mwenzetu, tumempoteza mtu alipenda sana nchi yetu. Membe amekuwa mtumishi wa serikali muda mrefu kabla hajaingia katika shughuli za kuwa mbunge, kuwa mwanasiasa, na kama mtakavyoona serikalini amefanya kazi katika balozi zetu mbalimbali huko nchi za nje kabla hajawa mbunge. Baada ya kuwa mbunge ameshika wizara, naibu waziri mambo ya ndani, amekaa nishati na madini, amekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje karibu wa muda wa karibu miaka 9. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania, hata upande wa chama pia tumepoteza mwanachama mwenzetu wa CCM. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu kama nilivyosema, kipindi nikiwa naibu katibu mkuu, yeye alikuwa mkuu wa idara ya mambo ya nchi za nje kwenye chama chetu. Tulikuwa tunakaa pia wote kwenye secretariat, tulikuwa tunakaa wote kwenye kamati kuu. Kikubwa ni kwamba Watanzania tumempoteza mtu shupavu, mtu hodari, mchapakazi.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linawatangazia wananchi wote kuwa maonesho ya 6 ya mifuko na programu za uwezeshaji mwaka huu yatafanyika mkoani Kigoma katika uwanja wa Mwanga Center kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu.
Yatafanyika
Mgeni rasmi katika maonesho hayo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wafanyabiashara, wajasiriamali na taasisi zinazotaka kushiriki wanaweza kuwasiliana kupitia namba 0687 01 3990 au 0718191363. Wananchi wote mnakaribishwa kuweza kuifahamu mifuko ya uwezeshaji na programu za uwezeshaji na hakuna kiingilio. Tangazo hili limetolewa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.